Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Uhuru Kenyatta mahala popote alipo yuko na furaha, na furaha ambayo Uhuru Kenyatta aliyo nayo, mahakama imeweza kuwaamuru wale wabunge wote ambao waliweza kuchaguliwa ndani ya chama cha Jubilee na wale viongozi wote ambao walikuwa ndani ya chama cha Jubilee na wakaweza kununuliwa na Rais William Ruto, wakaingia ndani ya serikali, wakaachana chama cha Jubilee, wako na siku 30 ya kuweza kurudi kwa chama chao ama waweze kupoteza ajira. Unanielewa wapenzi watazamaji? Any member of parliament mwenye aliweza kuchaguliwa ndani ya chama cha Jubilee na akaweza kutoroka kutoka kwa chama cha Jubilee akaingia ndani ya serikali ya Bwana Ruto, amepewa siku 30 na mahakama aweze kurudi kwa chama, ama ameweza kupewa two choices. Number one, achague kazi ya serikali. Number two, achague kufuata chama. Ukichagua kazi ya serikali utaachana nafasi ya chama. Ikiwa wewe ni mbunge mwenye uliweza kuchaguliwa ndani ya chama cha Jubilee, ukiamua kukaa ndani ya serikali itabidi uweze kuresign, tuende kwa uchaguzi. Ukiamua kurudi kwa chama chako, well and good, because jinsi ambavyo unaona hapo, chama hicho cha Jubilee waliweza kuripoti hivi: another win for Jubilee in court. The Employment and Labor Relation Court has ordered Jubilee Party officials and National Executive Committee NEC members who accepted jobs in the Kenya Kwanza government to choose between keeping their positions in the party or keeping their state jobs. The court gave individuals 30 days to make the decision. So wameweza kupewa siku 30 kufanya maamuzi. Unajua, baada ya Rais William Ruto kutangazwa na mahakama kuu, yaani mahakama ya juu Supreme Court, mahakama ya upeo, kwamba yeye ndio mshindi, William Ruto alianza kuwanunua wabunge akina Kanini Kega ambaye ni nominated MP to East African Legislative Assembly na chama cha Jubilee. Sabina Chege, nominated member of parliament, waliweza kuenda kinyume na chama cha Jubilee, wakaingia ndani ya serikali, wakaanza kuimba William Ruto tosha. Hawa viongozi wawili walingojea wakakuwa nominated, wakachaguliwa na chama washikilie nafasi, kisha wakatoroka kutoka kwa chama. Hawa viongozi wawili Sabina Chege na Kanini Kega ndio wamekuwa wakitumika sana na William Ruto kununuliwa, kuuza chama. And I remember kuna kipindi ambapo waliweza kujitangaza kwamba wao ndio viongozi wa chama cha Jubilee. Sabina Chege akaweza kujitangaza kwamba yeye ndiyo chairperson sasa wa chama cha Jubilee. Not chairperson, party leader wa chama cha Jubilee. Alafu Kanini Kega akajitangaza kwamba yeye ndiyo secretary general wa chama cha Jubilee. Wakaenda up to an extent, wakafikisha kesi mahakamani, wanataka waweze kupewa bank accounts za chama cha Jubilee. I remember there was a time mpaka Uhuru Kenyatta alienda Nairobi, mahala ambapo maafisa wa polisi walikuwa wametumwa kwenda kuvuruga chama cha Jubilee. Tangia kipindi kile kesi imekuwa mahakamani hapa na pale, and finally chama cha Jubilee kimeweza kupata uhuru. Uhuru ameweza kupata uhuru, Uhuru ameweza kupata ushindi. Kwa sababu chama kile kilikuwa kimetekwa nyara na serikali ya Bwana Ruto. Sasa hivi nimeweza kuona Jeremiah Kioni akisema kwamba wanataka kuanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wanapita eneo la Mlima Kenya, kuhakikisha kwamba wanasajili wanachama wapya wa chama cha Jubilee. Na imagine uamuzi ambao umeweza kutolewa hii leo, uamuzi ambao umeweza kutolewa hii leo siku ya Alhamisi tarehe 3 Oktoba umekuja siku tatu peke yake baada ya mahakama vilevile ya juu kuweza kuamuru kwamba Sabina Chege, Kanini Kega, they are not party members, yani they are not party leaders of Jubilee. Na nielewa wapenzi watazamaji, Jubilee Party coup plotters suffer defeat. Sabina has been kicked out as a party leader. Uhuru is the party leader and the only authority can call party meetings. Kanini Kega has been kicked out as the secretary general and Adan Keynan ejected as vice chair. Unajua hawa walikuwa wamejitenga kando, walikuwa wamepewa pesa zao kuweza kuharibu chama. William Ruto alikuwa anataka kutumia mfumo ambao Moi alikuwa anatumia kipindi kile cha zamani. Alikuwa anafifisha vyama. Kufifisha vyama ni kuwanunua wabunge, kisha kipindi ambapo ameweza kuwanunua wabunge chama kinakufa tu, ama anaunda viongozi wawili ndani ya chama kimoja, so wale viongozi wanabaki wakipigana. So hichi chama cha Jubilee kikijiweka vizuri sana kitaenda kupea William Ruto matatizo come 2027 endapo William Ruto atafika pale, because this is the only strongest party from Mount Kenya, and I can tell you this for free. Kama Rigathi Gachagua angekubaliana na maamuzi ambayo walikuwa ama ushauri ambao alikuwa ameambiwa naye Moses Kuria kwamba Mount Kenya iweze kukua na chama chao, haya matatizo ambayo Gachagua anapitia sasa hivi ya kutaka kuondolewa mamlakani hayangekuwa, because for example tuseme Mount Kenya ingekuwa na chama kimoja, wabunge wote akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na wengine wangekuwa kwa chama kimoja, let's say Jubilee kutoka upande wa Mount Kenya, hawangekubali Riggy G aweze kuondolewa mamlakani, because kama ni Kimani Ichung'wah angeleta nyefu nyefu ya kutaka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa, Kimani Ichung'wah ndiye angepewa adhabu, angekuwa expelled. Na nielewa uzuri wa kukuwa na chama chako kama deputy president, kama president, hauwezi ukatishiwa. I can give you a good example. Wacha nikuibie siri. Kuanzia 2013 up to 2017, Uhuru Kenyatta alikuwa na chama chake. William Ruto alikuwa na chama chake. And that's why William Ruto hangetishiwa kuweza kuondolewa mamlakani between 2013 up to 2017. Lakini wakakuja kukosana kuanzia 2018 up to 2022. Hapo hata wangemuondoa mamlakani bado haingewezekana. Kesi ingeenda mahakamani kidogo kidogo hivi uchaguzi umefika. Because William Ruto alikuwa na chama cha URP, Uhuru Kenyatta alikuwa na chama cha TNA. Lakini baada ama kabla hatujaweza kuingia uchaguzi wa mwaka 2017 wakaweza kumerge, wakaunganisha vile vyama wakaunda chama kimoja Jubilee. So endapo Riggy G angekuwa na chama chake, haya matatizo ambayo anapitia hangepitia kamwe. Na nielewe wapenzi watazamaji. So as we speak, Jubilee Party chake Uhuru Kenyatta ni chama ambacho kiko na furaha kwa sababu wamekwisha pata ushindi na chama hichi sasa ndicho kitakuwa chama kikubwa kutoka upande wa Mlima Kenya. Yes, now who is laughing? Because I remember Uhuru Kenyatta akiwaambia kwamba nilikuwa nataka kuretire but because mmetaka kuninyang'anya chama changu rasmi, sitaki kustaafu. Sasa hivi Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye yuko na furaha. William Ruto akaweza kuwanunua kina Sabina Chege, Kanini Kega. Sasa hivi kazi yao iko hapa juu. Adan Keynan, kazi yao iko hapa juu, inaelea tu. Because endapo hawataweza kufuata jinsi ambavyo mahakama imeweza kuamuru, wataondolewa kutoka kuwa wanachama chama cha Jubilee na itawabidi waweze kuresign. Wasipo resign watachukuliwa mahakamani. What is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.